Naitwa George Gerard Kapongo, ni afisa tarafa, tarafa ya Masasi. Kwa nafasi yangu natekeleza majukumu yangu kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwenye tarafa ya Masasi, wilaya ya Ludewa. Kwanza kabisa naomba nitumie fursa hii kuambia wananchi na Watanzania kwa ujumla kuwa pamoja na kwamba mimi ni mtumishi wa umma natekeleza majukumu yangu katika tarafa ya Masasi, lakini pia nilitumia nafasi hii moja kuhamasisha vijana wengine ambao bado wanadhani mafunzo ya Jeshi la Akiba ni ya watu wasiokuwa na shughuli maalum wala watu wasiosoma, lakini kupitia mimi nimewahamasisha na nimewaonesha kwa vitendo. Kwa unaweza ukawa ni mtu mwenye shughuli zako lakini ukahudhuria mafunzo. Maana mafunzo haya yana faida nyingi: moja, ukakamavu na kujenga afya bora, lakini kubwa zaidi ni kuongeza uzalendo kwa taifa letu, hasa kwa Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, kuwapo watu ambao wana nia potofu waliona kama nimerukwa na akili, yani naelekea kuchanganyikiwa, lakini wapo wengine ambao waliona kuwa kama huyu anaenda, kwa nini sisi tusiende? Kwa hiyo na vijana wengine wa kutoka kata zingine jirani ambazo hazikuwa kwenye mpango wa mafunzo, waliposikia mimi pia nakwenda kwenye mafunzo, wakaona basi na wao ni muhimu, wakaja wakaungana nasi na hatimaye leo tumehitimu mafunzo yetu salama. Kwenye tarafa yetu tulikuwa na walioanza mafunzo walikuwa 9, baadaye wakapanda mpaka wakafika 10, lakini baada ya mimi kuungana tukahamasisha vijana wengine mpaka leo tunahitimu, maana yake tumepata vijana 39 ambao waliongezeka baadaye kuja kuunga mafunzo haya kwa sababu wameniona mimi kama kiongozi wao nimeenda kushiriki kwenye mafunzo ya Jeshi la Akiba. Mafunzo haya, Jeshi la Kujenga Taifa ni kamandi maalum ambayo iko chini ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Maana yake kama ambavyo kuna mabrigedia, mameja jenerali, maluteni jenerali na majenerali kwenye jeshi letu, inamaanisha kuwa kuna jeshi la watu waliosoma kama tofauti na watu ambavyo wanadhani. Kwa mfano mimi binafsi nina shahada ya uzamili, yani master's degree, lakini pia nimeshaanza masomo yangu ya shahada ya uzamili, yani PhD. Hii ni kuonyesha kuwa hata watu ambao wanafanya shughuli zao ambao ni wasomi tayari wanaweza wakaja, kwa maana mafunzo haya yanakuongezea ukakamavu, lakini pia yanakuongezea uzalendo. Kwa hiyo unaweza ukawa umesoma vizuri ukataka kuongeza uzalendo kwa taifa lako, ni sehemu rafiki kabisa kwa wewe kupata mafunzo.
Wa watu ambao wanafikiri kwamba mafunzo ya Jeshi la Akiba ni la watu ambao wamekosa uelekeo au waliamua tu wafanye mazoezi ili kupunguza mwili. Haiko hivyo. Na nieleza tu kitu kimoja. Huwa tunasema when civilian fail, commanders intervene. Hata wilaya ukiona inaenda nyoronyoro, rais lazima waletee mtu kunyoosha mistari. Kwa hiyo hata kitongoji nacho kinaenda vizuri kwa sababu kina mtu ambaye ananyosha mstari, na tunategemea kitakuwa na maendeleo kwa kupitia yeye, kwa sababu ana mafunzo ya ziada ndani yake. Na leo hii ninakitoa cheti cha uzalendo kwa Bi Imelda Kretus Mwinuka kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa kitongoji, lakini aliamua kujiunga na mafunzo haya. Binafsi nakiona kitongoji cha Ngalawale namna ambavyo kinavyozidi kusogea siku hadi siku, na wazee wa kule wameweza kumwamini binti mdogo awaongoze kama mwenyekiti wa kitongoji. Nina imani kabisa, si kwa kupiga kampeni na wala si kwa kumshawishi, kwa utendaji kazi anaoenda nao, hata Ludewa K ikitokea 2029 akawa mwenyekiti wao, hawatakuwa wamekosea. Hongera sana dada yangu, Tumekutunuku cheo hiki, cheti hiki. Najua ulikuwa haujui. Tumefanya hivi kwa kutambua thamani kwa mamlaka nilionayo kama kamanda wa jeshi la akiba wilaya ya Ludewa. Ninafunga na kuhitimisha rasmi mafunzo haya. Hongereni sana.